We will not perform. We shall perform.
Yes.
It's about the child, not politics. We have not rehearsed. Wait.
Can you please tell us what has happened inside there? Can you please tell us what has happened inside there?
They took us to stage. We were harassed by the police. Yes. They took us to stage with nothing. Nothing. Not even records. Nothing. We sang our national anthem and we said we are not performing without our rights.
We are just
We want our rights. What happened? What happened? What happened? We cannot wait our performance. We haven't wait.
No,
We want our 3 weeks without Mr. Cleophas. 3 weeks. 3 weeks.
Ladies and gentlemen, this is a very big disappointment to our country and the education sector. Tunaona kwamba mtazamaji, wanagenzi wa shule ya upili ya wasichana ya Butere waliweza kunyimwa access kuweza kuperform katika mashindano ya michezo ya kuigiza ya kitaifa. Na mtazamaji, hii ni hali ambayo haieleweki, kwani Cleophas Malala ambaye ndiye director wa wanagenzi hao ama ndiye aliyeandika script hiyo ameweza kukamatwa kwa kusema kuwa anajaribu kuikosoa serikali kupitia kwa sekta ya elimu. Na mtazamaji, kwa kuweza kuchonga ama kuweza kuandika mchezo wa kuigiza ambao unaikashifu serikali yake Rais William Ruto. Mtazamaji, fahamu kwamba Bwana Rigathi Gachagua, maneno hayo yaliyo katika mchezo huo wa kuigiza yamenakiliwa kutoka kwa usemi wake Rigathi Gachagua aliofanya miezi michache iliyopita. Na mtazamaji, hii ni hali ya kusikitisha kuweza kuwarushia vitoza machozi wanafunzi ambao, mtazamaji, wanajaribu kuwatumbuiza wananchi kwa kupitia michezo ya kuigiza. Na mtazamaji, jambo hili ni jambo ambalo litazidi kukumbukwa ama litabaki katika kumbukumbu la Wakenya, huku wengi wakisema kwamba serikali ya Rais William Ruto ni wakati mwafaka iweze kuangazia mambo muhimu na kuweza kuangazia ama na kuweza basi kuwapa wanafunzi ule uhuru wa kuweza kujieleza kupitia kwa wanayo pitia kama watu walio katika nchi ambayo ni moja. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuwa moto pale katika kaunti ya Nakuru, ambapo tunajua kwamba wanafunzi hawa wameweza kurushiwa vitoza machozi, huku wale polisi wameweza kutumwa eneo hilo ili kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa hawawezi kuwasilisha mchezo huo ama kuweza kuperform mbele ya umati. Mtazamaji, nitakuwa nikikujuza yanayotokea katika eneo hilo la Nakuru.
Imefika mahali Kenya mnani arrest because naandika play Marubu. Na ule na polisi 50. Nimefanya makosa gani? Nimefanya makosa gani kuandika? You are arresting me because of writing a play. Writing a play. What offense have I committed? The life. What mistake have I committed? Tell me, Marubu. When DCIO? Niambie. DCIO mnatumika kuarrest mtu ameandika play. Eh? Ama nimefanya makosa gani?
Ladies and gentlemen, this is Cleophas Malala ambaye, mtazamaji, tunajua kwamba Cleophas Malala ndiye aliye draft the play ama hiyo drama ambayo ilikuwa inachezwa na wanafunzi wa shule ya upili ya Butere Girls. Na mtazamaji, ni jambo la kushangaza DCIO wakiwa wanamtaka Cleophas Malala awe amekamatwa kwa kuweza kuandika mchezo huo wa kuigiza. Fahamu kwamba Bwana Cleophas Malala ndiye director wa shule hiyo anayeshughulikia masuala ya michezo ya kuigiza. Na mtazamaji, katika miaka iliyopita tunafahamu kwamba Bwana Cleophas Malala amekuwa director wa shule hiyo wa kuweza kuwaandikia michezo ya kuigiza, mtazamaji, ambayo inakinzana na serikali ya Kenya Kwanza pamoja na serikali ama pamoja na mambo ambayo yanaendelea katika serikali kuu. Mpenzi mtazamaji, ni aibu kubwa wanafunzi kuweza kutishiwa na polisi, huku wengi wakisema kwamba serikali hii imeweza kujawa na maovu mengi zaidi. Mtazamaji, mambo yanazidi kuwa moto pale kaunti ya Nakuru, na nitakuwa nikikujuza pindi ama muda usiokuwa mrefu mambo jinsi yanavyozidi kutokea pale katika maeneo ambayo wanafunzi hao walikuwa wawasilishe mchezo huo wa kuigiza. Fahamu kwamba mtazamaji, hapa ni Tany Digital, tunakupa uchanganuzi wa kina masuala yote yanayoendelea nchini. Cha muhimu ni wewe uweze kujiunga nasi kwa kusubscribe.